Kwa hakika nawapongeza sana kwa kushiriki mafunzo haya na kuhitimu katika hatua zote mlizopaswa kuzipitia kama hivi mlivyoeleza, namna ya kutumia vyombo baharini, namna ya kuogelea, namna ya kujiokoa, namna ya kutumia vifaa mbalimbali vya kujiokolea. Kama mlivyoeleza, vifaa hivyo ni kama vile makoti ya kujiokolea au life jackets na vinginevyo. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kutokana na umuhimu wa rasilimali hii ya mikoko, iliona ni vyema mkapata mafunzo haya muhimu ili kuhakikisha shughuli zenu mnazifanya kwa uhakika na kwa mujibu wa matakwa ya sheria za majini. Mafunzo haya pia yatawasaidia sana hata itakapotokea uvunaji wa mikoko umeruhusiwa, ili muweze kusimamia uvunaji huo ipasavyo. Lakini zimekuja hizi fursa za mafunzo sasa, tuzitumie. Tuzitumie. Kwamba sasa hivi kuna hizo fursa na taasisi ina uwezo kiasi fulani. Kwa hiyo haya mafunzo tuyatumie. Kwa hiyo tunategemea baada ya hapa kwamba hali ya mikoko tutaiona ikiimarika. Tunajua kuna changamoto nyingi. Kulikuwa na changamoto hii ya mafunzo, kuna changamoto nyingine za vyombo bado havijaimarika inavyotakiwa, lakini najua zote hizo zinafanyiwa kazi. Katika risala yenu imeonyesha mmepata faida kubwa sana katika mafunzo haya kama mlivyoeleza. Hivyo taasisi inatarajia mtaenda sasa kufanya kazi zenu kwa usalama zaidi baada ya kupata mafunzo haya na changamoto mlizozieleza za utumiaji wa vyombo bila kuwa na elimu. Naona sasa mmepata elimu hii na wote mkirejea katika wilaya zenu mtakuwa mabalozi wazuri wa utumiaji wa vyombo vyetu vya kwenye maji ukanda huu wa Pwani. Kwa hiyo kwa sasa tunawategemea. Tunajua kabisa kwamba sasa tuna watumishi 20 ambao wamekwenda kwenye mafunzo. Kuna ambao wameshapata miaka ya nyuma, lakini pia na wao wanatakiwa warudi kwa ajili ya kujikumbusha. Lakini kuanzia leo nadhani nyie ndio mtakuwa modo ya taasisi kwamba wapo. Ikitokea kitu huku baharini ndio wapo, ni wapi na wapi na wapi. Naona kuliko kumchukua yule ambaye hajaenda kabisa kwenye mafunzo, wewe ambaye umekuja kwenye mafunzo ndio utakuwa wa kwanza. Labda uwe sijui na sababu zipi, lakini wewe ndio utakuwa unaongoza hawa ambao hawajaja kwenye mafunzo. Kuhusu muda wa mafunzo kama mlivyoeleza, hili tumelichukua kama lilivyo na tutalifanyia kazi kutokana na umuhimu wa mafunzo haya. Ni kweli muda wa siku 7 hautoshi. Muda wa siku 7 hautoshi kabisa. Lakini tunawashukuru wakufunzi kama waliwapokea pamoja na kusita kwamba ni muda mdogo. Pamoja na kwamba muda ni mdogo, lakini wamesifia kwamba mafunzo mmefuzu na imekuwa isivyo kawaida. Kwa hiyo tunawashukuru kwa jitihada zao na tunawashukuru kwa jitihada zenu pia, kwa sababu mlikuwa na ari ya kupata hayo mafunzo ya usalama baharini. Mtu anapokuwa na ari, hata kama ni siku 2, anaweza akajua kile anachopaswa kukifahamu. Kwa hiyo nipende kuwapongeza sana. Muda mfupi lakini mmefanya wonders. Labda niwaahidi kitu kimoja kwamba Ninalichukua hili nitakapokutana na mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu, nitawasilisha hizi changamoto, na ninajua kwa nyie ambao mmepata haya ya siku 7, tukiongeza mengine ya siku 7, sijui ya siku ngapi jamani, 7 nyingine au zaidi,
Saba.
7 nyingine au zaidi ya 7,
Zaidi ya saba.
wakufunzi labda waseme
Captain Pande.
pale mlipofikia 7 nyingine au zaidi ya 7,
Wiki 2.
wiki 2, siku 14.
Ndio. Yeah.
Basi mimi nitalipeleka moja kwa moja kwamba ninaomba wale wale waliojifunza siku 7 wapate tena siku 14. Mkipata siku 14 sasa ni walimu.
Eleze ule umuhimu wa haya mafunzo. Ni mafunzo muhimu sana. Wote tunajua umuhimu wa misitu. Ili nchi iwe hai, ionekane iko hai, misitu ni uhai wa kwenye nchi. Nakumbuka Egypt nilipoenda, wao ni jangwa kila mahali. Ukiona kitu chochote cha kijani ujue chini kuna kampira wamekapitisha kanadondosha vimaji kidogo, ndio kimti kinaota. Sasa kuna sehemu wametengeneza wenyewe wanaita msitu wa tropic. Wamechukua miti toka nchi mbalimbali afu wametengeneza pale, wamepanda. Wenyewe ndio wanaoita msitu. Ni miti tu imepandwa sehemu ndio angalau wanaoita msitu. Unaona jinsi wanavyotamani kama na wao wangekuwa na msitu. Ukitoka hapa mpaka Bagamoyo katikati lazima ukutane na jangwa. Kila mahali ni jangwa. Kwa hiyo wanatamani wangekuwa na msitu. Lakini sisi tunayo ya asili. Kwa hiyo nyinyi wenzetu ndio mmepewa jukumu na dhamana ya kuitunza misitu yetu na kuiendeleza na kuiongezea tuseme. Ni jukumu kubwa sana kwenye nchi, sio jukumu dogo. Hii misitu yote ikipotea ndio basi tena tumebaki jangwa kama wenzetu walivyo. Wanatafuta kila mbinu. Mtu akimaliza chuo anatakiwa apewe hela, akaanzishe msitu, akapande miti, akafanyeje ili angalau na wao wapate kijani. Lakini sisi tunayo ya asili na nyinyi ndio mmepewa jukumu. Na misitu mingine ndio iko huku baharini ambako watu wanaikata sana kuliko si ajabu hata ile iliyoko huko maporini. Kwa sababu wanasema ile miti inadumu na ambayo ndio kazi yenu nyinyi kubwa. Kwa hiyo kwa jukumu hilo, kwa kweli mafunzo haya kwenu ni muhimu sana sana. Kwa hiyo sisi tunajua nyinyi mnaenda kuwa mabalozi wazuri, mabalozi wazuri, na watu watajifunza wengi kutoka kwenu kutokana na yale mafunzo mlioyapata, na lazima najua kutaonekana utofauti tangu mlivyokuja huku, mtakaporudi watauona utofauti, viongozi wenu watauona utofauti, na wale wafanyakazi wenzenu wengine watauona utofauti kwamba kweli huyu sasa ametoka kwenye mafunzo. Kwa hilo nawapongezeni sana na tunawakaribisha sana tena hapa FETA.
Mafunzo haya yanafanyika ikiwa ni utekelezaji wa mpango mkakati wa TFS wa mwaka 2020-2025 wa kuwajengea uwezo watumishi wa TFS wanaofanya kazi katika mazingira ya pwani mwa bahari. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yalilenga kutoa elimu ya usalama binafsi wakati wa utekelezaji wa shughuli za mikoko, uokoaji wa binadamu ikitokea dharura wakati wa doria za baharini ama mito ama viashiria vya hatari za dhoruba maeneo ya baharini. Tuna furaha kwa kufahamisha kuwa lengo la mafunzo haya limefikiwa, ambapo tumejifunza namna ya kutumia vyombo vya baharini kwa usalama na kwa mujibu wa sheria, yaani certification of small vessel, namna ya kuogelea, yaani swimming and board fitness, namna ya kujiokoa kwa kutumia vifaa mbalimbali, mfano koti la kujiokolea, life jackets, boya, yaani ring buoy, na boti ndogo, yaani life boats, na kwa kutumia mifumo mbalimbali ya mawasiliano baharini, Yaani radio equipments, namna ya kupambana na moto baharini, namna ya kutoa huduma ya kwanza baharini, sheria 38 za bahari, namna ya kuokoa wengine baharini na namna ya uongozaji wa vyombo baharini, yaani basic navigation and seamanship. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mafunzo haya tulibaini kwamba katika kazi zetu za kila siku za kulinda rasilimali za misitu kwa ukanda wa pwani mwa bahari kuna changamoto za utendaji za uendeshaji wa vyombo bila kuzingatia usalama baharini, kama vile maafisa kufanya doria baharini bila kuwa na mafunzo ya usalama baharini, kutumia vyombo yaani marine vessel visivyosajiliwa na visivyo na vifaa vya usalama kama kiboksi cha huduma ya kwanza yaani first aid kit, makoti ya kujiokolea yaani life jackets, boya la mviringo yaani life boya na vizimia moto fire extinguisher. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya ya usalama baharini kwa askari wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania yatatusaidia kutekeleza majukumu yetu kwa uweledi na ufanisi, huku tukizingatia usalama wetu na watumiaji wengine wa vyombo vya baharini. Hata hivyo, wahitimu wanapendekeza mafunzo haya yafanyike kila mwaka ili watumishi wote wanaofanya kazi katika mazingira ya bahari, maziwa na mito wawe na elimu ya usalama majini. Pia tunaomba vyombo vyote vinavyotumika majini na TFS viwe vinakaguliwa na Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania, yaani TASAC, ili kuepusha taasisi na matatizo ya kisheria pindi majanga yanapotokea majini. Ndugu mgeni rasmi, licha ya kupata elimu ya usalama majini itakayotusaidia kutekeleza majukumu yetu kikamilifu, tunaomba muda wa mafunzo uongezwe kutoka siku 7 hadi mwezi mmoja ili kuweza kupata ujuzi zaidi.